Naibu Rais William Ruto akiwa na ajenda za wakulima nchini alianza ziara yake katika maghala ya halmashauri ya nafaka na mazao NCPB mjini Eldoret. Ruto amefichua kwamba bidhaa hiyo tayari imewasili katika bandari ya Mombasa na itawafikia wakulima katika muda wa majuma mawili yajayo.
Mwaka huu tuko na 130,000 metric tons ya mbolea ambayo tumesha tayari tumeorder, ingine imefika, ingine iko Mombasa saa hii nikiongea na nyinyi. Kabla ya tarehe 10 mwezi wa 4, which is in the next 2 weeks, hiyo mbolea yote itakuwa imefika hapa kwetu.
Ruto ambaye ziara yake pia ilimwelekeza katika kampuni ya sukari ya Mumias kisha maghala ya halmashauri ya nafaka na mazao NCPB mjini Bungoma, amewataka wakulima kujiunga kwenye mashirika ili waweze kufungia nje mawakala ambao wananunua mbolea kutoka kwa maghala hayo wakijifanya kuwa wakulima na kisha kuwauzia wakulima kwa bei ya juu.
Tunataka wale ambao ni wakulima wenyewe hiyo subsidy iwafaidi, hapana watu middlemen hapa katikati.
Wafanyabiashara kadhaa walaghai wamekwisha kamatwa kuhusiana na swala hilo. Wakulima wengi hasa mjini Eldoret walikuwa wameamua kufanya maandamano baada ya juhudi zao za kupata mbolea hiyo kuambulia patupu. Philip Murutu, Nipashe Wikendi.